Tukirejea katika kaunti ya Nairobi, hospitali ya kimishenari ya St Mary's katika eneo bunge la Langáta jijini Nairobi liligeuka eneo la kupimana nguvu baina ya usimamizi wa kale na usimamizi mpya uliofika kutekeleza ilani ya mahakama ya kutaka usimamizi wa zamani uondoke. Baadhi ya matabibu walifurushwa huku wagonjwa wakisalia bila matibabu yoyote. Willy Lusige anaarifu.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika hospitali ya St Mary katika eneo la Langáta. Usimamizi mpya uliingia kwa vishindo na wafanyikazi wapya na wafanyikazi wa kale waliojaribu kuzuia ujio huo mpya, wakifahamu maana ya methali mwenye nguvu mpishe. Ni mzozo ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 5 baina ya Marekani Daktari William Charles Fryda, mwanzilishi wa hospitali hii, na watawa wa Assumption Sisters of Nairobi kuhusu nani mumiliki kamili. Leo akafika madalali na kuufurusha usimamizi wa kale.
Wamekuja wamestorm St Mary's, wamekuja wametufukuza hata sisi staff, unaona sisi wote tuko nje, mimi naishi ndani, wametufukuza sisi wote nje, hatuwezi kufanya kazi. Wamekuja na staff, wa staff wao wamekuja wamefanya kazi.
Inadaiwa kuwa kando na maafisa wa polisi, wahuni walikodiwa, huku wafanyikazi wakivunjiwa nyumba zao na kutupwa nje katika operesheni ambayo haikumsaza yeyote.
Tuko nyuma mpaka wengine wameingia kwa manyumba wanapiga mawe kufukuza tu mtu. Sisi tulipigwa kama ni Al-Shabaab ndio wameingia.
Baadhi ya wafanyikazi hao walijeruhiwa huku OCPD wa eneo hilo akijipata matatani kwa kukataa kuhusika kwa wahuni hao.
You cheated media that nobody was beaten.
I did not say that.
I'm one of them. Here is my broken arm.
Who has done it?
Come for treatment. I was just away, and I'm one of the staff.
Ilani hiyo iliyotolewa tarehe 20 mwezi Disemba na mahakama ya Nakuru iliamrisha mishonari huyo kusita kuongoza hospitali hiyo na kukabidhi usimamizi kwa watawa hao.
I'm a licensed auctioneer and I'm here to enforce a court order which was issued by a high court in Nakuru.
Wagonjwa wakiachwa hoi bila ya matibabu, huku ikimbidi mbunge wa eneo hilo kuingilia kati na kutafuta suluhu.
Ilibidi niache mama azae pale kwa mlango kwa sababu napigwa na goons na hao polisi.
And that the order we're having today here is that the court has ordered that the priest should let the management be run by the church and the sisters. As members of the public and as users of this hospital and as members of Langáta constituency, this hospital we really cherish and we don't want to lose it.
Huku wagonjwa wakiendelea kufurika katika hospitali ya St Mary hapa Langáta, hawajui ikiwa wataweza kutibiwa kutokana na mzozo wa usimamizi unaoendelea. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.